Pride.
Mwili wa mwanamke ulipatikana Jumatatu kwenye kichaka cha msitu mkubwa wa Shakahola wakati wa operesheni ya utafutaji na uokoaji wa polisi. Maafisa wa polisi wangali wanapata maiti zilizotapakaa msituni baada ya zoezi la uchimbaji kusimamishwa ili kupisha uchunguzi wa maiti. Idadi ya waliofariki sasa imefikia 242. Mwathiriwa mwingine pia aliokolewa Jumatatu na kufanya idadi hiyo kufikia 93. Wapelelezi pia wamefanya uchunguzi wa maiti 79 ndani ya siku tatu kati ya 129 zilizokuwa zimeratibiwa kufanyika. Wiki iliyopita peke yake mifupa mitano ya watu wanaoaminika kuwa wafuasi waliokufa na miili kuharibika ilipatikana msituni. Hadi sasa uchunguzi wa maiti bado unaendelea na unatarajiwa kukamilika Jumatano wiki hii ili timu hiyo ianze awamu ya tatu ya ufukuaji. Siku ya Jumatatu, wapelelezi na wanapatholojia wanaofanya uchunguzi wa maiti walifanikiwa kufanya uchunguzi wa miili 34 iliyotolewa kutoka Shakahola. Akizungumza wakati wa kikao cha kila siku katika hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi, daktari mkuu wa magonjwa ya serikali Johansen Oduor alisema miili hiyo ilijumuisha wanawake 21 na wanaume 10, huku miili mitatu jinsia haikuweza kujulikana kwa sababu ilikuwa imeharibika vibaya. Na nukuu maneno yake: "Hatukuweza kubaini sababu za vifo vya miili 20, lakini miili 12 ilikuwa na dalili za njaa," alisema daktari huyo. Oduor alisema timu hiyo iligundua kuwa miili 32 kati ya hiyo ilikuwa imeharibika vibaya, huku miwili kati yao ikiwa imeharibika kiasi. Mwanapatholojia huyo alisema waligundua kuwa wengi walikuwa wameoza vibaya sana, hawakuweza kupata chanzo cha kifo kati yao 22, huku kati yao 12 walipata sifa zinazofanana na njaa, na nukuu maneno yake: "Kwa kuwa miili mingi ilikuwa haijatambulika, tulichukua sampuli kwa ajili ya vipimo zaidi ambavyo mkemia wa serikali angetumia kwa minasaba ya DNA ili waweze kutambuliwa," alisema. Zoezi hilo huenda likamalizika wiki hii ili awamu ya tatu ya uchimbaji wa kaburi ianze. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Langu jina ni Sanifa Khalifa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.